Sasa. Kwa hiyo tunaomba kitambulisho chako cha NIDA au kitambulisho ambacho unacho, na hapo ambapo utakiprovide tutaweza kuprove kuhusiana na swala la miaka. Kuhusiana na swala la Instagram kuonekana ni uhuni, nadhani mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijaribu kuwaonesha wazazi na Watanzania kwamba tunaweza kutumia hii mitandao kuinspire, tunaweza kuitumia vizuri, na nimekuwa nikihangaika sana kuonesha hilo.
Of course.
Sasa hivi tupo kwenye ulimwengu wa kidijitali, maisha yanabadilika. Mimi asilimia nyingi pia kati ya kazi ambazo ninazifanya ni kupitia mitandao ya kijamii na natengeneza pesa pia. Kwa hiyo kuna fursa wewe kutengeneza, na ndio maana nikatanguliza maneno kwamba mimi kama Mina Ally siwezi kujiingiza tu kwenye kitu chochote, hasa pale ambapo naona hichi kinaweza kikawa sio sawa. Lakini wakati nazungumza na ndugu zangu wa Insta Queens, nilifurahi kusikia kwamba msichana anapojiunga na Insta Queens, pale ambapo inatokea ameshinda, anajikwamua kimaisha, kwa sababu anashinda fedha, anashinda kusomeshwa. Kwa hiyo mimi nikaona kabisa hii ni opportunity. Kwa hiyo niwatoe uoga, niwatoe wasiwasi, mpaka mimi niko hapa ni kwa sababu naona kabisa ni kitu ambacho ni cha kiakili na kinaweza kumuinua msichana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na mwenye ndoto zake pia kuweza kuzilive, kujiexpose, kupata exposure, lakini pia kupata confidence zaidi, kwa sababu unaweza ukawa huko Sumbawanga unatamani sana, lakini hujawahi kupelekwa sasa mbele ya picha, mbele ya kamera, mbele za watu.
Sehemu nyingine.
Kwa hiyo hii inakupa fursa, hata ukitoka hapa kama hujashinda unakuwa mtu mwingine. Na wote tulianzia huko kwenye mambo ya usaili. Mimi kwenye uandishi wa habari nilianzia kwenye usaili. Kwa hiyo huu ni kwenye urembo, haina tofauti. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, naomba muje kwa wingi sana, kwa sababu hii ni fursa na si jambo la kihuni, bali ni jambo ambalo linaweza kukupa nafasi ya kutoka sehemu uliopo kufika sehemu nyingine kwenye maisha yako. Na kama ambavyo umemsikia Dr. Kumbuka anakuambia kabisa inabidi utume ukiwa na staha, umevaa vizuri.
Kabisa.
Sio, kwa hiyo sio lengo, sio kufanya biashara yoyote ambayo haieleweki. Lengo sio tuma message yoyote, bali lengo ni kama urembo. Tofauti zile nyingine wapo jukwaani, ila hii hapa tunaanzia kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuwapa nafasi watu ambao wako mbali zaidi. Kwa hiyo naomba niwatoe wasiwasi na niwakaribishe sana sana sana.
Na nikujazie tu hapo kwa sababu kwanza leo tungekuwa na wazazi ambao wamekuwa kivizuizi kwa mabinti zao, tusingekuwa na watu kama kina Minani. Na wasingekuwa hapa watu ambao wanatazama kama role model wanawake wengi au wasichana wengi. So hii sasa jukumu la wazazi kupevuka sasa kifikra, kujua sasa kwamba hii ni fursa, lakini ndani yake kitu ambacho ndani utaenjoy, kuna ajira humu ndani. Kuna mtu mzuri tu na uzuri wako unapuruka kama mpunga wa vuli. So ukija hapa Insta Queen wamethamini ajira. Kwa kwenda wewe kwa ambassador sio jambo dogo. Lakini pia kuna maokoto. Sio mtoto ambao utatoka hapa maokoto yako yapo. Kwa ukiachana na uzuri wako kuna kitu ambacho watu wamekiona kama mshindi ambao utakuwa humu ndani, na wewe mzazi ukimruhusu binti yako na ukimpa baraka. Tunaamini mafanikio ya kwanza yanaanza nyumbani. Ukifungua moyo wewe mzazi, mwanao hata anapokuja kushiriki anajua anapata baraka za wazazi wake. Kwa hiyo imekuwa hii tunawaomba wazazi muwaruhusu mabinti. Na ndio tumesema tena maadili yamezingatiwa.
Ndio.
Vidole vyako vinaweza kwenda na watu. Mimi nafanya hivi, vinyoshe hivi sana. Unaona? Tunaangalia vidole pia vya mikono. Urembo nao tunaangalia kwenye sugu. Unaona vizuri. Kwa hivi ni vitu ambavyo vichache nataka kuambia kuhusiana na Insta Queen. Asante, mimi naweza paketi.
Asante. Ila mimi kwa upande wangu zaidi, ukiachana na hayo mambo ambayo umeongea Dr. Kumbuka, naangalia sana akili. Kwa sababu tupo kwenye generation ambayo kama hauko smart,
Afya ya akili.
kwenye generation ambayo tupo sasa hivi kidogo ni mtihani. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuja kwenye Insta Queens, naomba jiandae, uwe vizuri, uwe mtu ambaye unaweza kufaa kuwa role model wa watu wengine. Ukizungumza, ukiulizwa swali unaweza kujieleza vizuri, lakini pia tusiwatishe, kwa sababu kuna training ambazo zinafanyika Insta Queen. Kuna mambo kibao ambayo pengine hapo ulipo hayaonekani, lakini utakapojiunga yataanza kuonekana. Kwa hiyo usisikilize sana hayo ukawaza ukaogopa, hapana. Wewe cha msingi jiunge tu na Insta Queen, karibu sisi tutakutizama, tutaona zaidi, wala usikate tamaa kabisa. So karibuni sana sana sana, na sio lazima uwe kama mimi, hapana.
Tunaangalia.
Hapana.
Tunaangalia pia.
Hivi ni lazima awe mwembamba? Ya, umesikia? Sio lazima.
Sio lazima. Ila mwembamba sana bwana inakera bwana, tuseme uzo kweli.
Sio lazima uwe mwembamba.
Mwembamba uwepo mwembamba ambao una hamasa. Sasa kuna mtu mwingine akija anambia yule hali yule, hajashiba yule, unaona vizuri. Kumbe ndio ulivyoumbwa. Lakini ukija kidogo ambaye una hamasa. Mina wembamba unaozungumzia unaojiona ulivyo. Unaona vizuri. Wewe usumbui, hauna gharama. Unaona vizuri. Popote unaenda.
Sawa, ili kuclear hilo Dr. Kumbuka, naomba Maximilian atuambie haraka haraka. Unataka vigezo gani ambavyo Angalia, unatakiwa uwe mzuri. Maana kuna pengine mnene ambaye amesikia anaona sio ya kwangu. Hebu wa brief kidogo kwenye hilo jambo la uzuri.
Ah, okay. Ya kwanza kabisa unatakiwa uwe msichana mrembo mwenye kujiamini. Kingine zaidi ambacho tunaangalia ni sio lazima sura, sisi tunaangalia zaidi uwezo wako wa kiakili, confidence yako kwenye kamera zikiwa zimewashwa, unaweza ukafikisha ujumbe gani kwa jamii. Kuhusu shape au nini, hiyo hatunani sana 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 Watanzania wenyewe, kwa sababu hii Insta Queen tumeamua tuwape Watanzania wenyewe sasa waamue kupitia kura, bwana, huyu fulani ndio tunamtaka.
Aya.
Ndio maana sisi tumeweka vigezo vya kupiga kura ni kupitia likes, comment and shares. Kwa hiyo the more you push, the more you get. Kwa hiyo kifupi ni
Asante sana. Kwa hiyo zaidi ni Watanzania ndo wataamua. Kwa hiyo Watanzania wenyewe ndo kama kina Dr. Kumbuka sasa. Yeye maamuzi yake ndo kama haya.
Maamuzi yangu mimi yatashajua sana bwana.
Nikumbushe ile namba, si ndio Dr. Kumbuka?
Push ile namba.
Namba ya wewe kuwasiliana nasi, kutuma picha zako. Unatakiwa utume picha tatu, headshot pamoja na full, yani ya nusu lakini pamoja na full, pamoja na video moja ukijieleza wewe unaitwa nani, unatokea wapi, unafanya shughuli gani, lakini pia kwa nini unadhani Insta Queen ikupe nafasi. Namba ya simu ambayo unatakiwa kutuma message ni kupitia WhatsApp tu, ni +258 84255 5649. Labda na wewe uhitaji kidogo.
Sawa. Sema ladies first, mwanamke kwanza afu inakuja mwanaume. Namba hii unatakiwa utume picha tatu tu. Sawa? Picha yako si unazungumzia half na ambayo iko full. Sasa namba ya kutuma ni plus 258 84 255 5649. Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukatuma hizo picha tatu. Ili nirudie tena, plus 258 84 255 5649. Hiyo ndio namba ambayo unaweza kutuma hizo picha tatu tu ambazo amezitoka kuzizungumzia hapa Mina Ali.
Pamoja na video moja. Kwa kusema hayo, labda kama mna maswali, lakini asante.
Kwa mkubwa sana. Kwa nini tukasema kwamba Insta Queen? Asilimia ukienda kwenye asilimia 100, asilimia 80 wote watu wana smartphone. Na hata asipokuwa nayo yeye, naamini kuna watu wa karibu wanaweza kumfikishia hili kulingana na hivyo ambavyo vipo. Lakini pia kwa upande mwingine sijajua kama kuna cha nyongezea kwenye hili Mr. Max. Kwenye hili labda tunaweza tukawafikia kwa njia na nyingine tofauti na smartphone. Basi hili utalijazia kama mpango upo, lakini mimi naamini asilimia kubwa watu wanatumia smartphone.
yeah.
Sasa hivi unaweza kukuta hata mtoto dada wa kazi tu ndani na ana smartphone.
Yeah. Yeah.
Na peruzi anatazama.
Yeah.
Ni asilimia chache sana, lakini sijajua kwa mpango mkazi wa Insta Queen kama Max atalijazia hilo, kama tuna mpango wa kwenda au kuwafikia watu ambao pia wako vijijini na wazuri pia ambao wana smartphone.
Yeah. Mpango nadhani hauna, namjibia Max, haupo kwa sababu tunaita mashindano ya kidijitali ya urembo. Kwa hiyo lengo ni kwenda kwenye,
Kwa hiyo lazima mtu awe kwenye Instagram.
Yes.
lakini cha msingi ni kwamba penye nia hapakosi njia. Mimi hicho ndo ninachokijua. Katika watu 10 ambao unawafahamu au 20 ambao unawafahamu, hakuna hata mmoja anayekosa simu ya wewe kujaribu kujiregister kwenye Insta Queen.
Smartphone.
Kwa hiyo kama una nia, hii ni nafasi yako. Najua sote, mwingine hata yupo kwenye mazingira ambayo alikuwa na smartphone yake, lakini kwa bahati mbaya imeibiwa kipindi hichi. Azima ya mtu, tutumie, huyu ndo mimi, hii ndo namna ya kunipigia simu. Kwa bahati mbaya sina simu, natumia ya mama. Kama urembo upo, tutakupa nafasi. Kwa hiyo cha msingi ni kuweka nia na kulitaka ili jambo, hauwezi kushinda.
Wasiwasi wangu ulikuwa ni kwenye namna ya kupiga.